Nataka pesa, mimi nilikuwa naona uende maeneo ya Bagamoyo. Bagamoyo huko kuna mapoli na kumetulia zaidi, unaweza ukafanya chochote kile unachokitaka wewe. Kuna mtihani wa kwanza nataka nikupatie. Sitaki kuku, sitaki kondoo, wala sitaki chochote kile. Nataka bundi. Mimi nataka utafute kaburi la binti mwenye umri wa miaka 30 kushuka chini. Nikamwambia kwa sababu gani umeniambia hivyo? Kaburi si kaburi. Akaambia hapana. Lazima tutafute mwanamke bado ni mdogo, miaka 17, miaka 15, 16. Tafuta, jitahidi. Ukipata tu unahakikisha ule bundi utamchinja kutumia mikono. Kaambia nitamchinja kutumia mikono. Taweza kweli? Akaambia unamnyonga. Afu ile damu ikimwagika pale utamwagia pembeni ya makaburi, afu ukishamkata ule kile kichwa, si anakuwa analukaluka. Umeona, afu unachukua unaweka mdomoni. Umeona, ile kama unanyonya ile damu. Afu baadaye kitu chote kitachokuwa kimekutokea usiogope. Akamwambia usiogope, hata usikimbie, usiogope. Kaniambia leta mikono yako pale, sijui alifanyaje mwenyewe mimi sijui. Kaniambia ondoka. Basi kaondoka. Pesa kaanza kuja, nikaanza kufanya biashara nyingine pale, nalangua nguo hivi na hivi, nanunua mzigo, nafanya hivi. Hapa na hapa, nikafungua duka la jumla pale. Ghafla naona hela tu inakuja, pesa ina
Ghafla maisha yamebadilika.
Na hela za kipindi hicho, hapo kipindi hicho na hela, hiki kipindi hicho na hela.
Kwa ujumla maisha yako yalibadilika totally.
Sana sana libadilika. Basi maisha yalipobadilika nikawa na maisha mazuri, rafiki yangu akawa kama analalamika, anaona kama nikamwambia bana mimi sijakutenga. Njoo kesho nikupe chochote kile na wewe ujitafute, tutafute maisha. Jamaa alivyokuja nampa milioni 20 ya kuamini. Akaambia huyu jamaa niambia chochote kile, kweli milioni 20? Akamwambia nikupa hizo milioni 20 bwana. Nenda kufanya biashara. Bana nilivyompa ile hela haikupita hata wiki tatu. Shangaa anapata ajali ndogo ndogo za magari, kidogo kidogo biashara na mambo yanaingiliana, sijui limetokea hili limeingilia hili. Kajiuliza ni wapi nimekosea masharti. Kabidi akasema kwa sababu yupo mtu anayejua kuniendesha yeye. Yeye ndo ananisababisha mimi mpaka leo nisimame. Kabidi nirudi kwa mganga wangu.
Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani, lakini pia matukio tofauti tofauti. Mbele yako nina kaka yangu hapa ambaye ana kisa kizito sana ambacho aliponipigia simu na kunielezea nikaona nifike huku mtaani kwake na niweze kushuhudia ama kuona ni kitu gani ambacho kimemsibu. Yawezekana ni wengi ambao mnatamani kuwa na mali, mnatamani kuwa na pesa na unatamani mafanikio. Nikwambie tu inawezekana, lakini si kwa njia za shortcut. Zinakuwa na madhara yake makubwa sana. Wapo wanaofanikiwa ndio, na ndio maana wanasema usitamani kila unachokiona. Huyu ndugu yetu unayemuona hapa ni tajiri aliyefirisika ndani ya muda mfupi sana. Ni moja kati ya vijana ambao walishika pesa nyingi sana katika umri mdogo mno, lakini wakaja kupoteza mali zao mara baada ya kufanya kosa ambalo kwa namna moja ama nyingine hata yeye mwenyewe hakulitarajia. Kosa kubwa lilolifanya ni kumpa pesa, kumgawia mtaji rafiki yake ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuja kusababisha jamaa akaingia kwenye dimbwi la umasikini mkubwa sana. Kwa nini umasikini uingie mara baada ya kumpa rafiki msaada? Je, hizo pesa kwake zilikuwa ni za halali? Majibu ya maswali hayo yote yanapatikana kwenye hii interview. Lakini pia yawezekana umeenda kwa waganga kutafuta pesa na ukafanikiwa. Nadhani tuambatane mwanzo mpaka mwisho kwenye hii hadithi ya huyu brother, utajifunza mambo mengi na naamini yawezekana ukachukua hatua.
Kama unamwamini Mungu wako muamini, na kama unaamini unaweza ukapita katika hizo njia nyingine, sawa bwana. Tupo na kaka yetu, atatambulisha yeye anaitwa nani na kwa nini tupo naye leo. Lakini kwa habari zaidi usisahau kusubscribe, kuturn on notification, lakini pia kutufuata katika mitandao ya kijamii. Instagram tunatumia Hatua TV na exclusively tunapatikana kwenye page ya Hatua TV ambako mambo mengine huwa hayapatikani sehemu yoyote bali ni hapo Facebook tu. Kaka, mambo vipi?
Ah, poa, niambie.
Fresh, kwema?
Kwema ndugu yangu.
Naweza nikasema hongera kwa kuendelea na mapambano, lakini vipi harakati zako zinaendaje?
Ah, harakati sio mbaya. Tunajikongoja mdogo mdogo.
Okay.
Ndio.
Binafsi naweza nikawa nakufahamu na tumezungumza kidogo kuanzia kwenye simu tangu uliponipigia simu na pia nilipofika hapa tumezungumza kabla kuwasha kamera, lakini mtazamaji wangu inaweza kuwa ni mara ya kwanza leo anakuona. Ningependa ujitambulishe kwa ufupi sana, unaitwa nani, historia yako, mzaliwa wa wapi na imekuwaje tumekutana Dar es Salaam leo?
Mimi naitwa Shabani, mzaliwa wa Tabora na sasa niko Dar es Salaam.
Kwa asili yako ni Tabora.
Ndio.
Naomba nisimchoshe mtazamaji. Tabora umeishi kwa muda gani mpaka tumekutana leo Dar es Salaam? Imekuwaje mpaka tumekutana leo Dar es Salaam? Je, ulisoma Tabora? Kama ulibahatika kusoma mpaka kidato cha ngapi ama elimu yako, lakini imekuwaje ukaja Dar es Salaam? Yaani historia yako kwa ufupi sana.
Sawa, mimi bana nimesoma kuanzia shule ya msingi hadi darasa la 7 nikamaliza. Nikaanza form 1, form 2, form 3, nikabidi mambo kidogo akawa yameingiliana kifamilia, nikawa nimeacha shule. Nilivyoacha shule, basi kuna mshikaji wangu mmoja nilisoma naye. Yeye alikuwa ameshaondokaga kijijini, alikuwa ameelekea Dar es Salaam. Kwa sababu nilipoacha shule baadaye ndio nikawa namtafuta yule bwana ili nijue yuko wapi. Nikaenda nyumbani kwao, nikamkuta kuna kakake mmoja anaitwa Edo. Nikamwambia Edo, namtaka mdogo wako, vipi ndugu yangu, mbona sasa hivi haonekani? Akamwambia kama unamhitaji na mawasiliano hapa na namba zake naweza nikakupa ili zikaweza kukusaidia ukamtafuta. Basi akanipa namba. Nikaweza kumpigia, nikamwambia vipi ndugu yangu, safi, mzima mzima za huko safi. Nikamwambia huko pande zipi? Akamwambia bana niko Dar es Salaam. Ah. Nikamwambia bana mimi nilijua labda utakuwa umeenda Mwanza, kumbe uko Dar. Akamwambia niko Dar mwanangu. Ah, nikamwambia michakato vipi huko? Akamwambia michakato fresh. Sema da mwanangu, mimi ndo kama hivyo skuli tena basi. Sasa hivi nipo mtaani. Inakuwaje huko michongo ya maisha? Kwa sababu mimi sasa hivi nataka pesa, au sio? Sio tena vijana ukishakuwa au umeshindwa shule tena. Sometimes unaweza kukaa unatamani kumiliki kitu fulani, uwe na maisha fulani, umeona? Basi kaambia bana usijali, nipe siku mbili nitakupigia. Umeona? Nitakupa michakato. Kaambia basi poa. Kaendelea na maisha yangu. Nimeendelea na maisha yangu, nimeendelea na maisha yangu. Kampigia simu tena. Nilipompigia akamwambia bana jitahidi upate nauli. Pata nauli njoo Dar es Salaam. Ukija Dar es Salaam nitakusaidia ili tupate wote pesa. Kaambia utanisaidia? Kaambia lakini wewe maisha yako yakoje huko? Akaambia usijali. Kaambia mimi niko vizuri tu. Wewe utakuja utajionea mwenyewe. Basi mimi nikabidi nifanye mchakato kijijini nini, nikauza kuku, nikauza kondoo, kanipata nauli, basi nikatafuta basi usafiri uko wapi hapa, nikatembea.
Kabla hujafanya maamuzi ya kuja Dar es Salaam, kilichokuondoa Tabora ni baada ya kuacha shule au ulivyoacha shule ulikomaa na maisha mtaani kwanza kabla ya kumtafuta jamaa?
Mimi maisha mtaani sikukomaa nayo sana kwa sababu si unajua tena ukishakaa mazingira ya nyumbani unaamka asubuhi uko home, umeona. Sometime unakuta wenzako wameenda shamba, wewe siku hiyo umeenda au siku nyingine hujajisikia kwenda shamba. Umeona. Kwa hiyo kwa sababu ni sehemu ndio ulipozaliwa, ni vitu mbalimbali unaweza ukakaa hata nyumbani hata kama hufanyi kazi lakini maisha yanaendelea. Kwa hiyo nikawa na shauku kubwa kwa sababu nimeona mwenzangu yuko mjini. Umeona, na mimi nikapata shauku ili niweze kuja mjini ili niweze kujitafutia maisha. Kwa hiyo basi nilivyopata ile pesa nikawa nimeondoka nikaja mjini. Nafika mjini nampigia yule mtu, yule mtu hapatikani. Umeona, nampigia simu yule mtu, yule mtu hapatikani. Piga simu hapatikani. Ah! Nimejiuliza nikasema huyu mtu mbona kaniacha njia panda?
Amenizimia simu, hapatikani kwenye simu, mimi nitalala wapi mjini hapa? Da, niliumia sana, nikajiuliza sijui niende hata kwenye nyumba za ibada ili nikajaribu kuwashawishi viongozi wangu wa ibada ili waweze kunichangia pesa niweze kurudi nyumbani, kwa sababu sielewi sasa. Kwa sababu mtu naye mimi ni mgeni na wewe mwenyewe unatambua hili jiji ni kubwa. Inabidi unapoingia inabidi uingie kwa umakini sana mkubwa na uingie kwa tahadhari zote. Unaona, ili uweze kukwepa mitihani yote nao ukwepe matatizo unaweza kuyapata muda wote. Umeona bwana? Basi nikapiga hesabu nikasema kwa sababu mimi ni mwanaume nishaingia mjini haina shida, ngoja nijichanganye. Nikajichanganya mjini pale Kariakoo, nikaendelea zangu na biashara ndogo ndogo nini, leo nafika nafanya hiki, kesho nafanya hiki. Umeona? Si unajua tena mjini lazima kidogo na wewe ujichanganye uweze kujitafuta kipato. Siku ya kwanza nikakaa, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, pap kutana na mshikaji. Kanipita pap Kongo.
Miezi mitatu Dar es Salaam.
Miezi mitatu.
Sasa ulikuwa unaishi wapi na huna mwenyeji?
Mimi bwana, nilikuwa sijapanga kusema na kweli. Nilikuwa sijapanga, sina ghetto. Umeona? Sina ghetto wala sina nini. Lakini bali tu nilikuwa kuna sehemu fulani hivi kuna maza mmoja ya Kisomali. Kwa hiyo mama alitengeneza vitanda fulani kama unafahamu vile double decker. Umeona, unaweza kulala, mtu analala chini, juu, juu, juu kama gorofa hivi. Umeona? Kwa yule mama nikawa nimempata rafiki yangu fulani hivi alikuwa anaendesha mkokoteni. Kaniambia bwana, mimi nalala maeneo ya Jangwani kule, kuna sehemu kuna mama wa Kisomali, kwa siku tunalipa 1000. Lakini uhakikishe pale unaandika ulipotoka, usidanganye. Umeona? Unaandika ulipotoka. Nikapiga tathmini pale nikaona da, nikamwambia basi poa. Ifika jioni na jamaa saa moja moja, saa 2 tunaelekea pale. Fika pale akanikabidhisha, bana mama huyu bana nimemleta, huyu ni rafiki yangu, muulize. Oya, jielezee kwa mama unatokea wapi? Nikajielezea pale, bana natokea sehemu fulani. Una ndugu hapa da? Nikamwambia bana mimi hapa ndugu nao, lakini bado sijatambua kwa sehemu gani. Na ulikuja da kufanya nini? Nikamwambia bana mimi Dar es Salaam nilikuja kwa sababu kuna rafiki yangu nilikuwa nimezungumza naye akasema nije, kuna mchakato wa kazi ili niweze kupata kazi, ili niweze kujiingizia kipato. Akasema basi sawa. Akamwambia unatokea sehemu gani? Kanipa daftari. Akamwambia bana si kanuni ya hapa. Usidanganye jina, andika majina yake yote matatu, unatokea mkoa gani, baba yako ni nani, na unaandika na namba ya simu. Unajua hata ukipata tatizo ni rahisi kumpata yule wa karibu na namba yake ya karibu, hata ndugu yako, baba yako, shangazi yako. Kaandika pale, nikalipa shilingi 1000 basi. Tukaenda tukalala. Asubuhi unaondoka unaenda kazini, pale hauachi chochote. Si utaacha begi wala nini. Pale ukiacha nguo moja, pale yule mama anaruhusu uende na suruali moja na shati. Kule kauka nikuvae. Kuna nguo unazifua usiku unaanika, unavaa zile za jana ulizoziacha zina nani ziko kwenye kamba basi. Nimekaa kaa basi pale ndo nikaja kukutana nikaja kuonana na jamaa. Jamaa akanibeba na pole kwanza. Kaambia kwanza kweli unaniambia pole lakini ulichonifanyia sio kitu kizuri. Labda sasa hivi ungenikuta niko jela au nishajiingiza kwenye matukio mbalimbali kwa sababu mimi sina huu mji mimi siutambui. Umeona nitafanya nini? Sijui kuuza hata maji, najua maji yananunuliwa wapi, umeona? Nitafanya nini mjini? Akamwambia mwanangu sama nimekuomba radhi, naomba unisamee. Mimi ni binadamu na mapungufu ya kawaida. Kaambia bana sikiza nikwambie, nataka nikupe siri yangu moja. Akaambia bana simu nilikuwa natumia ilikuwa sio simu yangu. Mimi nimpata mwanamke fulani alinipenda. Akaninunulia simu, akanisajilia na line kila kitu, tukawa tunawasiliana naye. Mwisho siku yule mwanamke alikuta message za mwanamke mwingine, ikabidi akanipokonya ile simu. Kwa hiyo alivyonipokonya ile simu, kwa hiyo ndio maana wewe ulikuwa unatafuta unipati. Kaambia sasa inakuwaje? Akaambia kuanzia leo kule ulikuwa unapoenda kulala unalipa kwa 1000 moja, usiende, tutaenda ghetto. Bas akanichukua pale, tukaenda pale tulikuwa tunapokaa mwanzo pale, nikachukua nguo zangu, suruali na t-shirt, tukaondoka. Kuondoka pale basi katika usiku katika mazungumzo yake nikamwambia bwana Yesu, nikamwambia wewe umeniambia nije mjini. Mimi na shida na pesa nifanyeje? Da. Akamwambia mwanangu na uko serious? Nikamwambia niko serious. Kweli mwanangu uko serious unahitaji pesa? Nikamwambia kweli nahitaji pesa. Nikamwambia mimi sikutanii, mimi nahitaji pesa. Nikamwambia kama unahitaji pesa sio kesi. Kuna kitu nataka tuzungumze. Bana, unajua pesa ina mambo mengi.
Umeona? Ananiambia hela ina mambo mengi. Sio watu wanamiliki pesa, wengine majambazi, wengine wanaamua kuwatoa kafara wazazi wao, kaka zao, ndugu, jamaa, marafiki ili aweze kupata pesa. Lakini ndugu yangu, kwa sababu wewe unahitaji pesa, mimi nitakupeleka, kuna mtu mmoja nitakupeleka kwake. Nikamwambia mtu gani ndo ataniajiri ili niweze kupata pesa? Akamwambia hapana. Akamwambia huyo mtu nitakupeleka, huyo ni mtaalamu. Nikamwambia mwanangu kweli kweli. Lakini nikapiga hesabu nikasema hata nikimkatalia, kwa sababu inawezekana yeye ndo anajua njia za kuweza kunipitisha mimi ili niweze kupata pesa. Kabidi nitulie. Kwa sababu ndo ananiongoza sasa. Basi siku ya kwanza, siku ya pili tukaenda kule mtaalamu, kwenda kule mtaalamu, kufika pale pap, fungua mlango tu mtaalamu anacheka. Nikamwambia rafiki yangu, kwa nini huyu bwana anacheka? Akamwambia kuna kitu kakigundua kwako wewe. Akamwambia karibu. Akamwambia hujaongea chochote, wewe una matatizo. Akamwambia na matatizo gani? Akamwambia kwanza wewe sio mwenyeji hapa mjini.
Ambacho ni kweli.
Ni kitu kweli. Akamwambia kwanza wewe una shida, inaonekana una shida na pesa. Akamwambia karibu, hapa ndo umefika kwa mtaalamu mwenyewe. Umeona pesa unahitaji, lakini na ukubali na masharti yangu. Umeona, kwa sababu pesa ni tamu na masharti yatakuwa ni magumu kwako. Akamwambia nipe nyayo yako. Nyayo yeye. Akamwambia nipe mkono wako kwanza wa kulia. Akamwambia mkono wako wa kulia si ndio una chochote unachokipewa unakipokea? Nikamwambia ndio. Nikampa mkono wangu akaucheki pale, akaniangalia akaniangalia, da. Akaambia una shauku kubwa sana ya kupata pesa. Inaonekana unataka sana mafanikio na unataka pesa. Nikamwambia ni kweli. Nataka pesa. Kuna mtihani wa kwanza nataka nikupatie. Sitaki kuku, sitaki kondoo, wala sitaki chochote kile. Nataka bundi. No, nikamwambia bundi, nataka bundi kweli mganga? Akamwambia nataka bundi. Sasa nikajiuliza humu mjini Dar es Salaam hapa unampata wapi bundi? Ukiangalia haraka haraka bundi mjini unamtoa wapi kwanza? Mjini kume kelele, magari vurugu, mioni ya malori, siku alikwenda karudi, umeona leo mziki nyumba hii. Bundi hawezi akapatikana. Bundi anapatikana sehemu iliyokuwa polini. Polini kumetulia, ndio bundi unaweza kumpata. Nikamwambia mganga, bwana mimi bundi kuweza kumpata haiwezekani. Nikamwambia basi ondoka. Ondoka. Nenda kahangaika na maisha yako kama huwezi kumpata bundi. Basi kabidi nitoke nje. Nilipotoka nje tukashauriana na rafiki yangu. Kaambia bana, wewe usiogope bana, wewe pambana kwa sababu wewe unataka pesa, wewe pambana. Wewe mwambie ndio, mimi bundi nitampata. Basi nikarudi nikamwambia bana mganga, bana mimi bundi naenda kumtafuta. Kaambia basi poa. Kaniambia leta mikono yako pale, sijui alifanyaje mwenyewe mimi sijui. Kaniambia ondoka. Basi kaondoka. Kamuuliza mwenzangu, bwana sehemu gani mapoli yanapatikana hapa Dar es Salaam? Kaambia bwana mimi nilikuwa naona uende maeneo ya Bagamoyo. Bagamoyo huko kuna mapoli na kumetulia zaidi. Unaweza ukafanya chochote kile unachokitaka wewe. Kaambia sawa. Katoka kaelekea Bagamoyo. Bagamoyo sina ndugu, rafiki yangu nimemwacha mjini. Kaenda Bagamoyo, fika Bagamoyo pale, nitamuomba nani sehemu ya kulala? Hapana. Nikatafuta sehemu tu polini polini, nikatafuta mti, nikajenga kama kitanda. Akasema hapa ndo kutakuwa na sehemu yangu ya utulivu. Basi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ghafla namsikia bundi analia. Go, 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 go. Nikasema hii sauti si kama bundi. Ikabidi nikasogea. Kweli nasogea kucheki mbali hivi namuona bundi mkubwa. Chini ya kifua kama ana manyoya fulani meusi, meupe. Ni mweusi wa bundi lakini juu ya kifua chake ana meupe. Kwa ile anavyoendelea kufanya pale pana vimba kwenye koo. Nikamsogelea yule bundi pale. Nikasema sasa bundi itakuwaje? Nikapiga hesabu bundi nitampataje? Nikaanza kumuigiliza yule bundi.
Anavulia na mimi nalia kama vile vile kama bundi, nalia na bana sauti, natoa sauti, najikakamua mimi mwenyewe. Sasa bundi akajua labda kani mwenzake. Yule bundi akaja akatoa kwenye miguu yake, kwenye miguu yangu. Alifotoa pale. Nikaendelea kumuigilizia pale, natoa sauti kama bundi, nikamkamata yule bundi. Kamata yule bundi, no. Bundi nilivyomkamata pale kanisumbua sumbua kidogo. Na alivyonisumbua sumbua kidogo, basi bundi kabidi akatulia pale, nikamiminya vizuri, nikaniondoka naye. Katika kuondoka naye pale yule bundi, ilikuwa ni mida ya usiku, nikasema saizi silali kwa sababu nishapata kile ninachokitaka mimi. Muda huu naanza safari, ikabidi niondoke usiku wa usiku, natembea. Tembea ngatembea, mwisho wa siku nikakutana na majumba majumba, nikaulizia watu bana hapa wapi? Akasema hapa Mapinga. Kamba bana mimi naenda Dar es Salaam mjini, akasema bado bana. Nikakanyaga. Kwa ile giza likakatika, pakaingia mchana, nipo tunatembea. Watu wananishangaa tu barabarani, mwanaume nimechafuka, mwanaume jasho inanitiririka. Nikaondoka, nimeondoka, afuka mbele, nikawa nimezidiwa, nimechoka. Nilipochoka kapita jamaa mmoja hivi, nikaamua kumsimamisha, akasimama. Nikamwambia bana brother, samahani bana, mimi na shida. Nikamwambia bana, mimi natoka Bagamoyo bwana, hapa naenda kwenye matatizo, kuna ndugu yangu anaumwa. Nikamdanganya tu ili niweze kupata msaada. Nikamwambia bana, naomba unisaidie. Akamwambia unaelekea wapi? Nikasema Dar es Salaam. Akamwambia mimi siendi Dar es Salaam. Nikamwambia kwa wewe ulikuwa unataka nikusaidie vipi? Nikamwambia mimi sina hata fedha. Yule jamaa akanipa shilingi 5,000. Nikamwambia pole dogo, chukua hii shilingi 5,000. Wewe ondoka, panda gari nenda. Nikamwambia brother, asante, Mungu akubariki. Basi nikapanda daladala pale, watu wananishangaa pale, bundi mwenyewe naye atulii kwenye mfuko pale. Anapapalika, unajua tena bundi anaona mazingira tofauti, afu joto kwenye keki. Watu wanabaki wananishangaa, huyu anafufuruka nini? Ah, huyu jamaa mchawi nini? Mbona kuna kitu kinapiga piga makelele humo, kinarukaruka. Sasa watu wakawa wananijadili, huyu jamaa vipi, tumuulize huyu kuna nini? Kila akiniuliza nikasema mganga aliniambia mtu yoyote nitakutana naye akiniuliza bwana chochote nisitakiwe nikamjibu, nisiongee naye jambo lolote. Kaona hapana, nikakaa kimya. Oya mwanangu, kuna nini humu? Ah, mimi kimya. Oya mwanangu vipi? Ah, watu wanajiuliza pao kabeba kichwa cha mtu, mimi kimya tu. Hadi nikaingia town. Nafika town pale gari watu wakashuka wote, nikawaacha. Mimi nikawa mwisho. Nashuka pale watu bado abiria wananishangaa, mimi nashuka mwenyewe, watu bado wananidiscuss pale nini. Ah, nikaona hawa kaambia wanashindwa kufanya shughuli zao, wakawa wanadiscuss mimi mjini hapa kila mtu na zake. Kaachana nao, mimi nikatembea. Tembea nini mpaka kwa yule mganga. Fika mganga kaniambia tu bwana, kaambia kwanza mlete kwanza, kweli umempata bundi? Nikamwambia ndio. Nikachukua bundi nimempa. Do. Yule mganga akasema mimi kuna watu wengi wamekuja hapa. Hata baadhi ya watu wanataka mafanikio, wanataka vyeo. Shapa mitihani kama hiyo kutafuta bundi walikosa. Wengi walienda hawakurudi mpaka leo. Wewe umepataje? Kaambia mganga, nikamwambia ni safari ndefu sana. Wewe tuiache, mimi nimechoka hapa. Mganga kaniambia bana hapo mzika. Kabidi nikalala pale kwa mganga. Usiku usiku shangaa mganga ananiamsha, oya, nenda nyumbani kwako, nenda kalale kwa ndugu yako. Katoka pale nikaenda kwa ndugu yangu, akaniambia njoo kesho, njoo kesho usiku. Kaenda kwa rafiki yangu pale. Usiku ulipofika kule nikaenda kwa mganga, fika mganga, mganga akaniambia bana karibu. Nikamwambia najua masharti bado hajaisha na kuna sharti fulani nataka nikupe. Nikamwambia mganga sana, ananiambia ni nini nikamuoe mdogo wangu au nikamzuru ndugu yangu wa karibu? Nikamwambia hapana, kwa sababu mimi kitu ninachokiamini mimi ni Muislamu. Kumtoa uhai wa mtu au kufanya jukumu lolote la kumuondoa mtu kwa swala la pesa ni kitu kisiwezekana, kwa sababu pesa zenyewe hizi watu hawajui tu hela ikoje. Hela unaitafuta, lakini mwisho wa siku unakuja kulala pakipuzi kabisa. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi nikafikiria vile, nikasema huyu mganga akijichanganya tu kuniambia swala lolote la kuniambia eti kuna kitu anachokihitaji, labda nikamtafutie labda kidole cha mama yangu au nikamtafutie kidole cha babangu, ambia huyu mganga muda huu tunakosana. Nikaambia labda niambie kidogo na mganga. Nikausikiza ule mtihani, akaambia bwana, mimi nataka utafute kaburi la binti mwenye umri wa miaka 30 kushuka chini. Nikamwambia kwa sababu gani umeniambia hivyo? Kaburi si kaburi. Akaambia hapana, masharti ya lazima tutafute mwanamke bado ni kigoli, Ni mdogo, miaka 17, miaka 15, 16. Tafuta, jitahidi, ukipata tu njoo nitakuelekeza jinsi gani uende kufanya katika hilo kaburi ili mambo yako yakunyoke. Nikamwambia basi sio shida. Basi nikanavizia makaburini ile siku. Unajua makaburi ya mjini kila siku watu wanazikwa. Siku akaona kuna magari yanaingia pale, watu wako msibani nini, umeona, nikaingia makaburini pale. Kanazunga makaburini pale. Si unajua makaburi ya wenzetu mjini tofauti na kijijini. Ukishakuzika hapo wanaweka shahidi au wanaweka msalaba, imetosha. Lakini mjini tofauti na vijijini. Mjini unakuta wanapiga picha ile, wanachukua ile picha ya marehemu, wanaikuzisha, wanaitengenezea pale kwenye kaburi pale picha yake na umri, miaka nini. Nikaanza natembea nasoma, naangalia, naangalia, nikasema kaangalia kaburi mtoto wa miaka 16. Kaambia hapa, angalia kibinti kidogo. Kwanza niangalia mbingu, nikamwambia Mungu naomba nisamehe kwa hiki ninachokifanya. Na nikamwomba samahani yule aliyolala pale, yule binti, nikamwambia naomba nisamehe kwa sababu sina nia mbaya na wewe, lakini pesa ndio inasababisha niwe hivyo. Basi nilivyoangalia vile nikalile kaburi, nikaangalia, nikapiga hesabu makaburi yako mangapi pale, nika kuna mti ili hata nikija usiku nisipasahau. Nikachukua pale kitambaa nikafunga juu ya kaburi pale, kitambaa chekundu kama alama yangu. Nitapokuwa nimekuja usiku ili nisihangaike, nijue ni sehemu fulani. Nikaweza kurudi kwa mganga. Kurudi kwa mganga pale nikafika, nikamhadisia mganga, nikamwambia mimi bwana kaburi nishaliona liko hivi na hivi. Na nilipata bahati nzuri, nilipata binti mdogo tu mwenye umri wa miaka 16. Mganga akaniambia sahihi, kazi nzuri. Akaniambia basi ikifika usiku ndio inabidi ukaifanye kazi hiyo. Nikamwambia kazi gani mganga? Akaniambia ikifika kuanzia saa 8, saa 8. Akaniuliza kwanza, akaniambia unajua muda wa wachawi? Nikamwambia muda wa wachawi naujua. Muda wa wachawi kwa sisi tulizaliwa vijijini kwale, watu wabaya wengi wanaanza kufanya matukio usiku kuanzia saa 8 kuendelea. Nikamwambia mganga akanipa, akaniambia yale yote nitakiwa niyatimize. Nikamwambia sawa. Basi nikamwambia sasa mganga itakuwaje kwa sababu kuja huku na kule napokaamini mbali. Mganga akaniambia kama vipi basi lala hapo hapo. Kalala kwa mganga, basi fika saa 7 mganga ambia, akaniamsha, akaniambia kaa mkao wa kula. Nikamwambia sawa, kakaa pale. Saa 7, saa 8, saa 7:30 mganga akasema kwa sababu unatembea kwa mguu, chukua dawa, chukua yule bundi, ondoka. Ondoka. Nikamwambia nenda fanya hiki na hiki, ukifika pale unahakikisha ule bundi utamchinja kutumia mikono. Nikamwambia nitamchinja kutumia mikono? Taweza kweli? Akamwambia unamnyonga. Afu ile damu ikimwagika pale utamwagia pembeni ya makaburi, afu ukishamkata ule kile kichwa si anakuwa anarukaruka. Umeona, afu unachukua unaweka mdomoni. Umeona, ile kama unanyonya ile damu. Afu baadaye kitu chote kitachokuwa kimekutokea usiogope. Akamwambia usiogope, hata usikimbie, usiogope. Umeona, ukimaliza pale basi utachukua ule bundi utamzika pembeni ya makaburi, utarudi. Alafu mimi nitajaribu kukuambia ni kitu gani kinachoendelea kingine. Basi kaenda pale, fika pale, da. Fika pale makaburini nakuta mataa pale, makaburi yenyewe yanalindwa pale, kuna walinzi. Nitafanyaje? Nikisema nikamwambia yule mlinzi wa pale getini, bwana anahitaji nne makaburini, sifanyi tukio lolote, sichukui chochote, lakini nataka nifanye jambo fulani tu niondoke ajili ya mambo yangu mwenyewe ya kuhusu swala la kipesa. Nikamwambia huyu jamaa hatukubali. Ikabidi nikaruka ukuta. Kuruka ukuta nikaenda pale nikatafuta ile kaburi kwa sababu niliacha alama pale ya kitambaa, nikameliona, nikaenda pale. Fika pale na cheki muda, muda umekaribia, nikamtoa ule bundi nikamchinja. Mchinja yule bundi, bundi anarukaruka pale, mimi sijali tu. Nikamtoa, nikamtenganisha kichwa na kiwiliwili. Kaziba ile damu yake. Kamaliza pale, damu ilivyomwagika pale kifuani kote huku damu. Umeona basi. Hapa na hapa kidogo nikatulia kama dakika kadhaa pale, nikachukua ile bundi nikamzika pembeni ya ile kaburi. Ghafla nikasikia upepo.
Miluzi pale. Sasa nikasema sasa tukio hili si yule mlinzi atajua. Mlinzi namcheki ule mbele kalala. Alafu na siku hiyo nafanya tukio hilo, mlinzi alikuwa na usingizi kama kafa. Na yeye nilikuwa nafanya kama nipo nyumbani hivi. Mlinzi amelala kama kafa. Basi upepo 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 upepo, nasikia kama mimi sauti fulani ya ajabu ajabu. Kidogo naona nyoka ametokea pale pembeni yangu, nyoka mkubwa mweusi. Mimi nikaa nimeshikwa kama na hofu, nikashikwa na pressure, nikashikwa kama na kigumizi, kuongea nikaa siwezi, kukimbia siwezi. Lakini nikajiuliza, mganga aliniambia ukishamaliza masharti yako kuna kitu kitakutokea ghafla. Umeona? Kwa hiyo nikavuta songa, kuna mganga aliniambia hivi, hapana. Ngoja nivumilie. Kwa sababu na mimi kwa kidogo, unajua kama hujawahi kukutana na vitu vya ajabu ajabu, lazima kidogo utahamaki, utakuwa na kuna mabadiliko ya kimwili yatakuwa yameshaingia katika mwili wako, utakuwa uko sawa kama mwanadamu kabisa, unajitambua, lazima utakuwa hauko sawa. Basi nikapoteza fahamu pale. Nilivyoamka kile kitu hakipo tena. Katoka pale nikaruka ukuta tena nikaondoka. Kaenda kwa mganga, mganga ananiambia bana, hongera sana sana sana. Masharti yangu umeyafaulu. Bwana, nikamwambia bwana mganga, kwanza mimi sina muda wa kupoteza. Mimi nipe mabegi yangu ya hela, mimi nitembee saa hizi kwanza. Nikatafuta hoteli yote nzuri, nikatulize akili.
Ukijua unaenda kuyachota mahela pale kwa mganga.
Nikajua ba mganga labda ndani ana mabegi ya mihela nini midola. Wewe acha, mganga anashangaa, mganga anachukua kibuyu pale, anachukua hela za vichele. Toa hela, anashangaa 200, 150, 50, 100, 100, shilingi ngapi? Mganga ananiambia, bana, pesa yako ndio hii hapa. Kaambia mganga, hii pesa ndio unanipa? Kaambia mganga, mimi nilivyoteseka muda wote, mganga nahangaika, nateseka, napanda na kuteremka, kweli naambulia shilingi 3000 ya vichele. Mganga akaniambia, mimi sina lolote, sina hela yote nayekupa mimi. Hata nikwambia nenda ndani humo, fungua humo na humo, sina pesa. Mimi pesa nilikuwa nipanga kukupa wewe ni hii hapa. Kicheki lenyewe imechanganywa kama na damu nini. Kaambia bana, nikamwambia mganga, sasa mimi nifanye biashara gani? Akaambia wewe bana, anza kuuza karanga tu. Kaambia mganga, mimi karanga bana, nitoke kijijini afu nimefanya mambo yote niuze karanga. Akaambia uza karanga. Akaambia hata usijali wewe uza karanga. Utapata pesa. Kwa sababu mganga, kwa sababu ndo kila kitu. Na misha kwa kwanza nilikuwa na jazba, kwa sababu mganga mbona sijui nianze kufokeana naye. Nikamwambia huyu anaweza akanipiga hata kitu hapa. Kwa sababu unajua wale wana kidogo wana madawa madawa. Sasa nikasika akanipiga kitu nikashindwa kuamka. Kabidi nikubaliane naye, nikachukua vichele. Nikamwambia usigeuke nyuma. Na ukitoka hapa usiongee na mtu yoyote mpaka unafika nyumbani. Na ukifika nyumbani lala, usiongee tena na rafiki yako. Asubuhi ndo piga naye story. Asubuhi piga naye story, nenda kanunue karanga kafanya biashara. Basi fika pale. Rafiki yangu ananiuliza mimi nimekaa kimya vipi? Nikamwambia mimi sijisikii. Nikamwambia hivi kama kibubububu hivyo hivyo, kwa sababu ni rafiki yangu najua wewe nisipomuelekeza anaweza hata akanifukuza usiku. Basi nikaenda nikalala tu mimi asubuhi, nikamwambia wewe bana, mimi natoka bana. Tuanze tu Kariakoo. Na Kariakoo nikaenda dukani pale nikanunua karanga, nikaanza kuuza karanga. Kuuza karanga tu. Yaani nikizunguka mtaa wa kwanza wa pili karanga zimeisha. Mtu mwenye gari ananiita, wewe niwekee karanga za 3000, za 2000, za 1000, za 1500. Umeona? Yaani nikiingia kwenye mabaa, karanga nini, nikiingia kwenye baa, karanga hata na kilo 3 zinaisha. Kana idadi siku zinavyozidi kwenda, maisha kana endelea, nilikuwa naanza na kilo 3, kilo 5, kilo 6 hivi na hivi, mwisho wa siku kama naanza kufanya biashara nyingine, pesa kaanza kuja, nikaanza kufanya biashara nyingine pale, nalangua nguo hivi na hivi, nanunua mzigo, nafanya hivi hapa na hapa, nikafungua duka la jumla pale. Ghafla naona hela tu inakuja, pesa ina
Ghafla maisha yamebadilika.
na hela za kipindi hicho, hapo kipindi hicho na hela, hii kipindi hicho na hela, hii chochote na hii kipindi mimi katika maisha yangu toka nimeingia Dar es Salaam sijai idadi yangu ya chakula kwa siku nilikuwa natumia shilingi 2000, ikizidi sana 3000. Chips mayai mimi sio mpendelei, haya makuku sijui ya kukaanga sipendi. Mimi chakula changu ugali, ugali dagaa, ugali nyama choma.
Umeona, nyama roast 3,000 nakula. Basi siku zinavyozidi kwenda nikawa na hela. Nikawa na pesa, nikawa naweza kufanya biashara mbalimbali, nikawa naweza kukutana na watu mbalimbali wakanipa ushauri. Umeona, nakutana na wafanya biashara bwana, kuna jamaa mmoja alikuwa Kariakoo ananiambia bwana, mimi na duka pale Mkinga. Vipi naona kufanya biashara, ananishauri fanya biashara hii. Umeona, nafungua biashara pale, naweka vijana wanafanya biashara, maisha yanaendelea.
Ndani ya muda mfupi au ilichukua miaka mingi?
Hapana. Hizo pesa nimeanza kumiliki haizidi miezi 4 au 3.
Ghafla sana.
Ghafla.
Ilikuwa ghafla mno.
Bas, rafiki yangu tukawa tumemake nishahama nyumbani kwake tena. Kapata nyumba pale Sinza kwa mwezi 500,000 pale. Kanalipa nyumba nzuri, eh. Na naishi vizuri, napendeza. Umeona? Yaani ni na ule muonekano kabisa unaonekana kabisa kweli hapa hela ipo. Unajua hela bana hajifichi.
Kwa ujumla maisha yako yalibadilika totally.
Sana sana libadilika. Basi maisha yalipobadilika nikawa na maisha mazuri, rafiki yangu akawa kama analalamika, anaona kama nikamwambia bana mimi sijakutenga. Njoo kesho nikupe chochote kile na wewe ujitafute, tutafute maisha. Jamaa alivyokuja nampa milioni 20 ya kuamini. Akaambia huyu jamaa niambia chochote kile, kweli milioni 20? Akamwambia nikupa hizo milioni 20 bwana. Nenda kufanya biashara. Akamwambia jaribu uwe serious kwenye biashara. Uwe serious kwenye maisha. Kwa sababu mimi nimekupa hii hela na kuangalia kama utaenda vizuri nitakuongeza hela nyingine. Akashukuru sana. Bana nilivyompa ile hela haikupita hata wiki 3. Shangaa napata ajali ndogo ndogo za magari, kidogo kidogo biashara na mambo yanaingiliana, sijui limetokea hili limeingilia hili. Kajiuliza ni wapi nimekosea masharti. Kabidi akasema kwa sababu yupo mtu anayejua kuniendesha yeye. Yeye ndo ananisababisha mimi mpaka leo nisimame. Kabidi nirudi kwa mganga wangu. Mganga, mimi nimerudi bana. Kweli kuna issue nilikuwa nataka nifanye, naona ghafla imezingua. Nifanye nini? Yule mganga katika akaambia nirudishie zile hela. Akarudishia zile hela. Akazichekecha, akaangalia, akaniambia wewe, akaambia wewe kuna mtu ulimpa hela. Ulimpa nani? Akaambia nilimpa rafiki yangu. Akaambia ulikosea. Yaani katika masharti uliharibu ndo hapo ulikosea kumpa yule rafiki yako. Nataka uniulize mimi. Da, sasa nikamwambia nafanyaje? Niende nikachukue hela yangu. Akaambia isaidii, ile hela sishampa. Haisaidii. Inawezekana hata ile hela mpaka sasa hivi ninapozungumza mimi mganga, inawezekana ile hela hana. Akaambia bana ile hela nitakiwa imiliki wewe, sio mpe mtu. Ushakusaidia ndugu zako hapana. Ushatuma nyumbani pesa au ushaenda nyumbani kuwajengea nyumba. Kaambia nilikuwa na ile harakati lakini kwa bado. Kaambia bora hata ungeenda kujenga nyumbani kwenu kuliko kumpa rafiki yako zile hela. Kwa sababu yule rafiki yako alikuwa sio kumpa pesa. Yule rafiki yako ndo anaondoa utajiri wako. Unayetaka utajiri wako yeye ndo anaupunguza. Kaambia sasa mganga.
Kwa rafiki yako ina maana tena hakuwa mwema.
Rafiki yangu alikuwa mwema. Inawezekana na yeye siri hiyo yeye alikuwa anajua.
Na ndo alikupeleka.
Lakini naona alihisi kwa sababu inawezekana yeye mitihani yeye alipewa afa akashindwa.
Alihisi utashindwa.
Kwa hiyo aliponitengenezea mazingira kama hayo, kwa hiyo alijua na mimi labda naweza nikashindwa. Yeye angenikatalia tu akamwambia bana mimi zile sina shida nazo. Wewe endelea.
Okay.
Umeona bwana? Kwa hiyo mimi ikabidi mimi niamue kufanya kitu kimoja. Mganga nikampekea zile hela, akachekecha akaniambia bwana mtihani ushauharibu. Kama ushauharibu ondoka. Nikamwambia mganga mimi naomba samahani. Nikamwambia mganga naomba mimi niambie nikupe hela shilingi ngapi kwa sasa hivi. Nikamwambia mganga nataka nikupe milioni 10 sasa hivi. Mganga akamwambia wewe mimi huwezi kunipa hizo hela. Wewe ndio nimekutengenezea mazingira ya kupata pesa. Hizo hela kwangu haziwezi kufanya kazi. Hizo hela ni zako wewe. Wewe si ulinipa sadaka wewe. Akamwambia mimi nikikutafuta na kupata. Akatoa ile cheni ile. Akamwambia hii cheni thamani yake ulinunua shilingi ngapi? Akamwambia hii cheni ninunua shilingi 25,000. Akamwambia basi ndio pesa yako mimi ninayo. Wewe hiyo umeondoka na hela yangu mimi. Wewe hela yako umeiacha hapa. Toka nje. Akamwambia mganga naomba samahani bwana. Akamwambia nenda uje kesho, uje usiku. Do kaondoka. Siku ya tatu sikuwa na furaha. Kwa na binti moja mrembo mzuri.
Kutana naye supermarket tu, naipaki gari nzuri, naye akapaki gari nzuri. Nashuka pale ndani ya gari na anashuka, tunakutana pale. Nikamsalimia mrembo, mambo poa. Kaambia vipi? Naweza nikapata kampani na wewe? Ah, hapana, mimi niko busy kidogo. Nikamwambia basi naomba namba ya simu. Kabidi achukue kadi yake akanigea. Tukawa tunawasiliana basi. Kidogo nikampigia simu, nikamwambia bwana njoo kidogo nyumbani. Kaja nikamwambia usiku wa leo naomba nimekuomba wewe uje kwa leo, unaweza ukanitoa? Kwa sababu sasa hivi na mawazo. Akaniambia na mawazo gani? Nikamwambia kuna, nikamdanganya, nikamwambia bwana kuna mtu nimekutana naye, tumefanya biashara, kanidhulumu. Shilingi ngapi? Nikamwambia kaondoka kana milioni 30. No. Simpeke polisi. Nikamwambia pesa ni ndogo tu lakini sijajisikia kwa sababu nilikuwa namwamini, sikujua kama naweza kumfanyia vitu kama hivi. Na ndio maana nimekuta wewe tukae hapa kidogo kidogo mawazo yapungue. Basi yule nikaa nimetulia naye nyumbani pale fresh. Fika asubuhi binti akaondoka kwao na usafiri wake, na mimi nikaondoka nikaenda kwa mganga. Au usiku nikaondoka nikaenda kwa mganga nikamwacha. Fika mganga pale, mganga kama ameniambia bwana umefika akacheka. Akaambia ushazoea wewe maisha ya raha. Ushazoea unalala kitanda kizuri, umeona nyumba nzuri. Sasa hivi kuna kitu naye kupa, sijui kama utaweza. Ukiweza pesa zako zinarudi zote. Kaambia mganga niambia, akaambia kuanzia leo itakiwa usilalie kitanda. Tafuta jeneza. Jeneza? Jeneza lipi? Akaambia wewe tafuta jeneza. Tafuta jeneza. Kaambia sasa mimi ni Muislamu. Mimi siwezi nikalalia jeneza kwa sababu jeneza sisi Waislamu bwana huwezi ukalala. Akaambia hapana, tafuta jeneza la Kikristo. Kwa sababu kuna majeneza hapa mjini. Akaniambia akatafuta jeneza zuri la hadhi. Nikamwambia sasa mganga, sasa nikishanunua jeneza inakuwaje? Akamwambia ndio utakuwa ndio kitanda chako. Kwa hiyo maisha yako yote wewe mpaka mimi nitapokuambia utakuwa unalala kwenye jeneza. Nikamwambia sasa hapa mbona balaa. Lakini nikiangalia pesa, pesa ni kila kitu. Nikikataa kulala kwenye jeneza nitarudi kwenye maisha yangu. Nitarudi uraiani, nitaendelea kuteseka. Nikamwambia mganga haina shida. Ila sipo. Kaenda Muhimbili pale. Nikaenda Muhimbili pale na gari, mfika pale nikaingia pale, jamani nikaribisha wawili. Karibu mteja, karibu. Anta baba, baba karibu hivi. Vipi bwana, mwanamke mwanaume alifariki? Kaambia bwana huyu tajiri bwana anahitaji apate sanduku zuri. Ah, tajiri, sanduku lenye hadhi. Nikamwambia njoo ndani. Kaenda sehemu nikakuta kuna sehemu kuna vioo, kuna masanduku yamepangwa pale. Nikasema jamani, mimi kimoyo nikaa nauliza, nikamwambia kweli mwanadamu tunakuja nanunua sanduku la milioni 4, milioni 5, aenda kulizika chini. No. Nikachoka. Lakini nikasema kwa sababu ni kitu naenda kulalia mimi, lazima ninunue kitu chenye hadhi. Kanunua sanduku pale. Nikatoa cash nikampa, jamaa akanitolea na receipt. Usafiri unao bosi? Nikasema hapana. Kaita town ya Ice pale, shilingi ngapi bwana? Nenda sehemu fulani. Sinza. Akamwambia Sinza bana. Mshota utanipa 50,000. Kaambia si kesi, hela sinayo. Pakia pale. Mimi nikatangulia mbele, jamaa akanifuata nyuma. Nafika nyumbani pale, mtaani pale, gate. Piga honi, mlinzi anafungua geti. Sasa watu wanashangaa pale, watu wamekaa nje. Shanga mbona sanduku linaingia ndani? Mbona jamaa hajatuambia kama ana msiba hapa? Ni kimya. Watu wakasogea nyumbani kwangu pale. Mimi nikatoka nikamwambia bwana, msiba mimi hapa upo, lakini kuna msiba umetokea kijijini. Kwa hadhi ya huyo ndugu yangu inabidi nimchukulie sanduku. Na sanduku inatakiwa kesho asubuhi alfajiri naondoka nenda kijijini. Huyo atazikwa baada ya siku 3 mbele. Ah, pole bwana, pole jirani. Nikamwambia asante. Basi jamaa akanishushia pale, nikamwambia aliingizeni ndani kabisa. Kaliingiza. Nikasema hawa nikisema waliingize chumbani hawa watajiuliza. Sasa chumbani nishatoa kila kitu. Hakuna kitanda wala nini, vyote nishatoa. Chumba kimebaki cheupe. Sanduku tu inabidi niende likakaa katikati pale ndio nalalia. Nikamwambia bwana liwekeni hapa sebleni, wakatoa sebleni. Basi ndio yakawa maisha yangu mapya ya kwanza kulala kwenye jeneza. Nikaa nimeangalia nikia kilala kwenye jeneza, nikiamka najikuta na pesa. Kila huku na hela, huku na hela, huku na hela. Kusanya zile fedha, kisha kusanya zile fedha naziweka kwenye sanduku. Umeona nafanya shughuli zangu fresh. Saa Katika masharti tena. Sasa mimi sikujua yule mganga, kumbe yule mganga hakuniambia chochote, maana mimi maisha yangu nitakiwa nilale kwenye jeneza, mimi nikaa nimekosea. Demu wangu kila akinipigia simu, bana nimekumiss bwana, nataka nionane na wewe, namwambia bwana mimi niko busy, sinaogopa kumpeleka ndani kwa sababu maisha yangu ni ya kwenye jeneza, sina chochote nacho. Yaani kurudi nyumbani sikali sofa, sikali chochote, sikali nini, mimi ni kulala tu kwenye jeneza. Asubuhi naamka, unakuta chumba kiko wazi, hakina chochote zaidi ya mapazia. Na nguo nilikuwa naweka chini pale, tandika mkeka na panga nguo zangu. Basi ila kama kabidi yule mwanamke kana nibembeleza, kanibembeleza, nikaona isiwe kesi, kanunua nyumba sehemu nyingine. Nilivyonunua nyumba, kanunua kila kitu nikamwekea ndani, ndio nikamchukua naenda kulala naye kule. Nyumba ile nikaa naenda na ndio naenda kulala kwenye jeneza. Kaa nimeharibu masharti. Nimeharibu masharti kwa mambo yote akawa yameharibika, ndio kama yameharibika vibaya mno. Ikawa imeharibika vibaya mno. Nikarudi kwa yule mganga, mganga nikamkuta pale hayupo. Kwa sababu mganga ashahama. Ashaondoka, hajulikani alipo. Sina mawasiliano naye, sina simu naye, sina chochote. Kwa hiyo nikarudi kwenye hali yangu ya maisha ya kawaida. Kwa hiyo ghafla nikaa nimeporomoka. Kwa hiyo mimi nawashauri sana vijana. Vijana haswa sana vijana, nawashauri vijana waache njia za shortcut. Waache mikumbo, waache kurubuniwa, sijui ukifanya jambo hili utapata pesa, ukitumia njia hii utapata pesa. Ni uongo. Mnadanganyana. Mnadanganyana. Huwezi ukapata pesa kwa njia yoyote inachokuficha. Wewe muombe Mungu, fanya kazi kwa bidii, jitume kama kijana. Amka asubuhi, usipende sana kitanda, usipende sana starehe. Kile unachokipata kimeki, kiheshimu kipato chako, kiheshimu kipato chako. Tafuta pesa kwa bidii, utafanikiwa. Lakini unakutana na kijana unamwambia bana, ukishika bunduki au ukifanya jambo fulani, ukiuza unga, si ukifanya hivyo unaweza ukapata pesa. Huo ni uongo. Hakuna pesa zote za haramu zikadumu. Sio kweli. Sio kweli. Mimi nawashauri sana vijana waache tabia za kudanganyana. Wamrudie Mungu, waendelee kumwomba Mungu, kwa sababu yule mganga anakupa utajiri, yeye hataki utajiri. Kwa sababu mganga nilikuwa ningeenda pale nyumbani kwake, maisha na chakula anachokula ni cha kawaida. Yeye apende kutembelea magari mazuri, anapenda. Lakini kwa sababu gani anakupa wewe utajiri? Kwa sababu anajua ni kitu anachokupa hakina muda mrefu, lazima kitakuharibikia.
Aise, pole sana, lakini hongera kwa sababu kutoka kwenye utajiri watu ambao mlishika pesa afu kaja kwenye maisha yetu ya kawaida, wengine wanapata msongo na wengine wanajiamua kujidhuru kabisa. Na swali moja nataka kufahamu, vipi mtaani watu walishazoea una pesa, uliishije sasa mara baada ya kufilisika ghafla, au ndo ulihama kabisa na Sinza?
Mimi nilihama. Nilikaa kaa kidogo lakini nilihama.
Na vipi ukufikiria kurejea nyumbani kujipanga upya Tabora?
Uko nyumbani babu, yani sasa umeshajichochea moto. Moto umeuwasha mwenyewe, unachukua kuni unachochea. Kwa hiyo moto unazidi kuwa mkali. Matukio ya pesa, ya kumiliki pesa nyumbani nilikuwa natambua. Lakini kwa muda huo nilikuwa bado na wenge la pesa. Kwa hiyo nilikuwa sina muda wa kuweza kuwasaidia nyumbani.
Kufanya chochote.
Sikufanya chochote. Kwa hiyo sitamani hata kurudi. Nitarudi lakini kama nitarudi nyumbani, nikirudi kama nimeshuka na basi mchana, lazima nitajificha, ikifika usiku ndo naingia nyumbani.
Fikia tu unapoogopa nyumbani. Yawezekana kuna wengi wanajifunza juu ya hiki, lakini pia kuna mtu hapa unamgusa kupitia hii hadithi. Saizi unajishughulisha na nini? Na labda kama kuna yeyote anayetazama na kutazama saizi, unapenda ama kusaidie au mfanye shughuli gani ambayo unadhani unaweza ukafanya vizuri zaidi? Yawezekana kuna mtu anatamani kukurudisha katika hali fulani, si ya utajiri ule uliokuwa nao, lakini akakupitisha njia sahihi ya kufanya kazi kwa jasho lako. Je, upo tayari?
Mi bwana, kwa mtu yeyote aliyoguswa na matatizo yangu mimi na maisha ya kawaida tu sasa hivi. Na maisha ya kawaida. Lakini mimi kwa kiufupi sana, kila kitu ni kumuomba Mungu. Kila kitu ni kuweza kumuomba Mungu, umeona? Kwa sababu Mungu ndio kila kitu.
Upo tayari kufanya kazi halali?
Ndio, niko tayari.
Kama kazi ipi ambayo unaweza unahisi unaweza kufanya?
Kazi yoyote mimi nafanya, kazi yoyote mimi nafanya. Mradi tu nisimuibie mtu, nisiibe cha mtu, nisizulumu cha mtu. Lakini kazi yote naweza nikafanya.
Na kwa saizi unajishughulisha na kitu gani kinachofanya kuendesha maisha yako sasa? Maana ndo tusharudi tena kwenye kujitafuta.
Mimi sasa hivi bwana, sasa hivi nafanya biashara ndogo ndogo tu. Na genge sehemu, nyanya nauza vitunguu, karoti, hoho, vitu mbalimbali tu na gunia mbili kama za mkaa pale. Nimeanza biashara kidogo kidogo, maana mtaji chene nilikuwa kama na laki 5 hivi. Ndio nikafungua biashara ile. Lakini kama kwa mfano ningepata pesa, kapata hata kama milioni 3 au milioni 2, genge langu lingekuwa kubwa.
Shukrani sana bwana. Mimi binafsi naamini ni wengi waliokutazama na yawezekana kuna wengine wana jambo la kujifunza. Mara nyingi huwa nakuwa na neno la kumaliza nalo, lakini kwa leo naomba nisiwe na neno lolote ndugu mpenzi mtazamaji, bali natamani kufahamu wewe umekugusa kiasi gani na una kipi cha kutueleza. Mimi leo nitakuwa nasoma zaidi ujumbe wako, lakini wanasema kuteleza bana si kuanguka na kosa si kosa. Ametambua makosa yake, ni imani za watu na ni watu ambao wanaishi katika imani hizo. Sitamani kuingilia sana huko, lakini yeye kwa kuwa ameshapitia na ametoa rai kwamba tusiamini sana katika hayo kwa sababu yameshamkuta, na anatamani kupita katika njia iliyo sahihi kwa sasa. Kwa yeyote ambaye unadhani unaweza ukafanya naye kazi, si mshirikina tena, na hakikisha asipite katika ushirikina huo. Unaweza kama una kazi basi unaweza ukatucheki hapo nikakuunganisha naye moja kwa moja. Unaweza kumsaidia mtaji ama kwa namna yoyote ambayo unahisi unaweza kumsaidia kaka yetu ili angalau basi arejeshe maisha yake ya kawaida, apate ujasiri wa kurudi nyumbani na kwenda kuiona familia yake kwa mara nyingine tena. Unaweza ukashare nasi, lakini pia kwa chochote pia unaweza ukatuandikia. Hii ni Hatua TV, mpaka wakati mwingine, sema asante kwa kuendelea kutufuatilia.